Sasa naomba tusikilizane huko. Hivyo hivyo wewe mwagiaga tu, cha msingi si.
Kituo kidogo kwa ajili ya zimamoto inaweza ikatusaidia sana kuliko kutegemea kutoka jiji ndio wanakuja kuzima moto huku. Jiografia ya kwetu haiko salama. Hata ukimuelekeza mtu kutoka mjini anaweza kupotea. Hapa imekuwa rahisi kwa sababu yuko barabarani. Lakini tungempeleka mtakuja uchochoroni, anaweza kahangaika mbalizi nzima, anafika kwenye eneo la tukio nyumba imeisha. Tukiwa na kituo cha kwetu kijiografia inaweza ikatusaidia kuwa na zimamoto ambayo inaweza ikawa inaokoa mali za watu kwa wakati.
Kwanza poleni na hongereni kwa kuwahi kwanza kupambana na moto kabla sisi hatujafika. Hongereni sana. Na lakini pia nataka niongee kitu kimoja. Tunatakiwa kuijua namba ya dharura ya zimamoto. Sawa? Kuna dada anasema leo mmewahi, lakini mara nyingi mnaona kama tunachelewa kwa sababu watu hamjui namba ya dharura ya zimamoto. Moto unaanza, hujui waiteje fire, si ndio? Sasa leo amepiga mtu Samaria, tumekuja kwa wakati. Kwa hiyo mnatakiwa muijue namba ya jeshi la zimamoto na uokoaji unapokuwa na dharura, aidha ya moto au ya kufanya maokozi ya aina yoyote ile, ajali, mtoto akadumbukia chooni na mambo yote ambayo unajua wewe yanahusu maokozi, basi utatupigia jeshi la zimamoto na uokoaji bure. Na hiyo namba usio ya kuchezea. Sio unapiga unasema oh, nataka mniunge Freemason. Hiyo sio kazi yake hiyo namba, sawa? Hiyo namba ya dharura. Wewe unapochezea kuna mwingine muda huo ana tukio hatupati. Sawa? Namba ya jeshi la zimamoto na uokoaji ni 114 114 114. Tumeelewana? Ukiwa mkoa wowote, ukiwa mahali popote, watapokea mkoa husika, watakuja kukuhudumia. Tumeelewana? Basi jamani, tunaombeni tuwahi, tunatakiwa tuende standby sasa hivi. Kwa hiyo tumwache mwenyekiti aendelee kuzungumza na nyinyi. Gari tayari tumeshatoa maji, ikitokea tukio manake tutashindwa kuhudumia wengine.
Karibu ongee na wananchi ambao wamepata janga la moto hapa.
Jamani, poleni sana. Na mimi naungana na mwenyekiti kwanza kutoa pole kwa tukio hili la moto ambalo limetokea leo kwa bahati mbaya au hatujui ni mtu, lakini bado upelelezi unaendelea kwamba moto huu umetokana na nini, na ndio maana tunabashiri tu kwamba labda ni umeme au mtu kachoma.
Jamani, tusikilizane, tusikilizane.
Yote haya ni kubashiri, hatuna uhakika. Kikubwa bado tumewachia jeshi la zimamoto, wanaendelea kufanya uchunguzi kwamba moto umetokana na nini.
Moyoni toa ndugu, toa ulicho nacho, Bwana atakuona.
Tunaona ushiriki wako, uwepo wako katika janga hili la moto ambalo limeweza kutokea hapa. Lakini binafsi kabla tujaendelea, ni vema sasa ungeanza kujitambulisha majina yako pamoja na wadhifa wako ili watu waweze kufahamu moja kwa moja. Unaweza kaendelea.
Asante sana. Kwa majina naitwa Murishidi Hassani Mzee, ni afisa tarafa, tarafa ya Usongwe. Awali ya yote nami nitoe pole kwa wahusika wote waliokutwa na janga hili, kwa maana wapangaji ambao waliokuwa wanaishi kwenye nyumba hii, kwa madhara makubwa ambayo yametokea. Wote tunaona vitu vya ndani karibu vyote vimeharibika kama magodoro, vitanda, fenicha mbalimbali. Kwa nitoe pole sana, lakini pia niwashukuru wananchi wote wa kitongoji hiki kwa kushirikiana kwa pamoja, pamoja na jeshi letu la zimamoto kwa kuweza kufika kwa wakati kuungana na jitihada za wananchi ili kusaidia kuzima moto huu. Kimsingi jitihada zimefanyika za kutosha na moto tumefanikiwa kuuzima, na niwasihi sana wananchi tuendelee kutoa ushirikiano kama ambavyo tumetoa hapa awali. Naamini tumepata kiasi kidogo ambacho tumechangisha hapa, tumemkabidhi ndugu yetu kama sehemu ya utangulizi tu, kwa maana ya faraja kwake, ila kesho kutakuwa na mkutano mkubwa sana hapa. Kwa hiyo niwaombe tupeane taarifa kwa uchache wetu, wengine ambao hawajafika ili waweze kujitokeza kwa wingi Tujichange kwa yoyote aliyo nacho, kama ni vyombo, kama ni godoro, kama ni sufuria, ili mwenzetu nadhani ni kama anaanza moja sasa, tuweze kumshika mkono ili na yeye aweze kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini pia nishukuru jeshi la polisi na wenyewe wameweza kufika kusaidia jitihada hizi za serikali. Nami mwisho kabisa niseme nitaliripoti jambo hili kwenye mamlaka husika ili wataalamu waweze kufika na tujue chanzo halisi cha tukio hili ni nini, kwa sababu mpaka tunavyozungumza bado hatujajua, ingawa inasemekana kuna nguo zilikuwa kwenye kamba lakini zimekutwa kwenye chumba zinaungua. Kwa hiyo taarifa kamili hatuwezi kutoa chanzo ni nini, ila wataalamu watafika ili tupate uhakika wa tukio hili. Nashukuru.
Mama, poleni.
Asante.
Poleni sana kwa janga hili.
Asante.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Esther Adimini Mwasaka.
Asante, poleni sana.
Asante.
Tunaona pia tukio hili ambalo sasa limeweza kutokea. Je, chanzo ni nini?
Chanzo ni kama mtu alichoma, kuna nguo zilikuwa kwenye kamba, tumekuta zimechomwa kwenye banda la kuku, moto mwingine ukarushiwa dirishani chumbani kwangu.
Lakini wakati unatokea labda wewe ulikuwa wapi labda pengine?
Mimi nilikuwa kanisani.
Kanisani. Na katika nyumba hiyo mnaishi watu wangapi?
Tunaishi wawili, ila kijana ninaishi naye mwingine hayupo, amesafiri.
Amesafiri. Poleni sana. Lakini katika vitu ambavyo vimeweza kuathirika labda pengine kupitia janga hili la moto, labda ni kitu gani na kitu gani pengine ambavyo vimetokea kuteketea kupitia janga hili?
Karibu vyote.
Karibu vyote.
Kama chumbani kwangu hamna hata kimoja kilichopona.
Chumbani hakuna hata kimoja kilichonusurika.
Na sebuleni hakuna kilichonusurika.
Pole sana.
Asante.